Inaitwaje? Dini ya kiroho. Huyu sasa ndio anajua zaidi hiyo dini ya kiroho hiyo. Huyo naye ana roho huyu. Sasa acha aje atake kuijua vizuri hiyo dini ya kiroho ili watu wafaidike, maana roho yake ni zile za zamani, zile za Germany.
Okay.
Sio China.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wewe mzee, njoo ukae huku kando kabisa. Hebu njoo rafiki yangu, wewe unaandika Yesu ni mwana wa Mungu, njoo. Njoo rafiki yangu. Isuzu. Njoo ukae pale tafadhali. Utuoneshe hilo andiko, Yesu anasema Mungu ni baba yake. Lakini ya maoni hatutaki rafiki yangu. Ndio tumetoka kanisani. Unajua kanisani Biblia inasema wanawake wasihubiri, lakini kila siku wanahubiri. Kila siku wanahubiri. Na kila siku Wakristo wanaimba nyimbo na Biblia inasema watu wasiimbe nyimbo. Hebu ndugu yangu kaa pande nyingine nikuone vizuri. Nimesikia unaitwa nani rafiki yangu?
Patrick.
Patrick Diera, asante sana. Umesema wewe unashiriki ile kanisa ya roho.
Yeah.
Imetoka ndani ya Rejo.
Hata si ya Legio Maria.
Ya roho ilitoka wapi? Yaani imetoka wapi? Yaani ndio ikaitwa kanisa ya roho.
Hii kanisa ya kiroho ni kanisa ya kusaidia watu,
Aha.
kufungua watu, kuponya watu.
Ndio. Asante.
Yeah.
Sasa Yesu alienda hiyo kanisa ya kiroho.
Yesu kanisa yake siwezi kujua kama ni ya kiroho, lakini bali yeye ndio njia ya kuelekea kwa Mungu.
Oh, Yesu ndiyo njia ya kuelekea kwa Mungu.
Yeah.
Ni kweli rafiki yangu.
Yeah.
Kwa hivyo wewe lazima ufuate Yesu ndio ufike kwa nani?
Kwa Mungu.
Asante. Wewe unamfuata
Lazima nimfuate.
vizuri. Ili kama unamfuata ili uwe mkweli rafiki yangu, Yesu alienda kanisa ya roho.
Yeah. Hapo siwezi jibu.
Aha, huwezi rafiki yangu.
Yeah.
Si ati huwezi. Hakuna andiko Yesu alienda kanisa yoyote, si ya roho yoyote ile duniani. Kwa sababu wakati wa Yesu hakukuwa na kanisa.
Yes.
Yesu after kupaa mbinguni miaka 14 ndio jamaa moja anaitwa Paulo alianzisha kanisa kule Antiokia, Taki ya leo. Huko ndio Ukristo ilitoka, alafu ikahamisha ikaenda Vatican, makao makuu. Sawa. Sasa wewe unaamini Biblia?
Naamini Biblia.
Hebu ichukue hiyo Biblia kwanza. Shika na hiyo mkono. Confirm kama ni Biblia kanisani. Ama utoe andiko moja unalo. Tusipe tembea na Yesu. Amen. Ni hiyo Biblia rafiki yangu.
Biblia.
Asante.
Yeah.
Biblia hiyo nzima kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo ina vitabu 66. Kuna andiko yoyote Yesu alienda kanisani kweli? Hakuna rafiki yangu. Na mimi nataka usiende kanisa tena kwa sababu Yesu hakuenda wapi?
Kanisa.
Yesu alikuwa anaenda wapi? Njoo ukae pale, njoo ukae pale mzee wangu. Sabato ni siku, sio dini. Njoo. Njoo ukae hapo utuambie Yesu alienda wapi Sabato. Nakupenda sana. Njoo rafiki yangu. Nikufunza tu natufunza. Karibu. Pisha. Karibu pale mzee wangu. Patrick.
Yeah.
Patrick. Nakuuliza hivi, kati ya mimi na wewe na Yesu nani mkweli?
Yeah. Kati yangu na wewe
Na Yesu nani mkweli?
mkweli naamini ya kwamba ni Yesu.
Safi sana. Ile 23 Mathayo. Mimi wala sina matatizo rafiki yangu. Mwanzo kanisani nimekaa nimeibishwa ndomboro ya Yesu, mara Yesu ni fundi, mara Yesu ni simba. Sasa simba na kondoo wakikaa pamoja inatokea nini? Twende vitu.
Inasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote
Aha. Yesu huyo Patrick.
akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema na ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu anayo.
Yesu anafundisha. Safi. Na wa msafi. Mpe maiki. Kumbe Yesu habari zake anahubiri na kuponya watu ndani ya nini?
Sinagogi.
Asante sana. Sinagogi ni nini rafiki yangu?
Sinagogi labda utafsiri.
Sio mimi, mimi siwezi kutafsiri.
Yeah.
Sina ujanja wa kutafsiri Biblia.
Aha.
Waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho nani?
Roho wa Mungu.
Wanaweza kosea? Wanaweza kosea?
Wakiwa na roho hawezi kosa.
Haya, msogezee tusomee yeye mwenyewe nini maana ya sinagogi. Haya, mpe maiki.
Amesema tusome.
Soma rafiki yangu.
Inasema sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Aha. Ndio. Ndio. Kanisa.
Msikiti anayo.
Mpe. Kumbe sinagogi ni nini rafiki yangu?
Msikiti.
Nini inasema?
Ni Biblia inasema
Vizuri. Kwa hivyo Yesu akiwa duniani miaka 33 aliingia wapi?
msikitini
Ndio unaona mimi Ali naenda msikitini kama nani?
kama Yesu.
Safi. Wewe unaenda kanisani kama nani? Na mimi ni Muislamu pia kama Ibrahimu, Musa na Yesu. Kwa sababu unaamini Mungu ni wangapi wewe?
Mungu ni mmoja.
Ikiwa Mungu ni mmoja, njia inaweza kuwa mbili.
Hapana.
Asante. Njia ni ngapi?
Njia ni moja.
Hiyo njia ni gani ya ukweli? Kwanza unijibu wewe rafiki yangu. Aha. Hebu nione Waislamu pande hii. Aha. Wakristo wa kweli. Mimi sitaki unyoshe kama wewe si Mkristo wa kanisa. Wakristo wa kanisa. Njoo rafiki yangu wewe, njoo. Njoo nisalimie tu alafu rudi. Njoo. Wewe uliye na bagi wewe, njoo. Njoo rafiki yangu. Kuja. Kuja. Na kama Joseph wako hapa, Joseph ule wa jana aje hapa. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Sio amen. Mimi nakutakia amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Asante. Hebu msalimie yule kijana alafu uende. Msalimie yule kijana. Msalimie kabisa.
Hauwezi ukapeleka peremende nyumbani.
Omera B. B.
Kaka njoo tu hivi, hii kiti haichomi.
Kuja wewe rafiki yangu, njoo nisalimie.
Karibu.
Njoo kijana.
Pumzika kidogo.
Hautaki salamu.
Mwalimu.
Mpe na maji hapo.
Haya, pumzika.
Pumzika rafiki yangu. Haulizi swali, kaa.
Kiti haichomi.
Mwache, mpe maiki huyu tumchukue pia twende msikitini.
Anayo.
Okay.
Rafiki yangu Patrick kidogo. Unajua Wakristo hatulazimishani sisi. Na hatujakuja hapa kuwatangazia muwe Waislamu, hapana. Tukikuwa Waislamu sisi wote, moto utakosa watu na Mungu atakuwa muongo. Ili Mungu aendelee kuwa mkweli, lazima wengine waende Jehanamu na wengine waende paradise. Na sijasema kwamba wewe ukiwa Muislamu huwezi enda Jehanamu, hapana. Lakini ukiwa Muislamu uko na tikiti ya kuingia paradise. Labda wewe ukatae, lakini ukiwa Mkristo hauna tikiti. Mimi nimekaa kanisani. Rafiki yangu, naomba uwe Muislamu kama Yesu. Na dini ya Uislamu kwanza si ya kabila. Mimi ni Mkikuyu, huyu ni Mluya, huyu ni Mkamba, huyu ni Mluya, mpaka Wajaluo kwanza kibao. Hizo kanisa za roho huko Siaya tumezifanyia kazi sana. Zimegeuzwa zinakuwa misikiti. Si unaziona wewe?
Naziona.
Sasa ndio tunasema ukisikia mtu akisema mimi ni Muislamu ni Kiarabu. Kwa Kiswahili mimi ni kunyenyekea, nimenyenyekea ama nimejisalimisha amri za Mwenyezi Mungu.
Okay.
Hiyo ndio tafsiri ya jina Islam.
Niko na swali.
Leta.
Swali langu ni je,
Ndio.
tunaambiwa kwamba dini si ile itakupeleka mbinguni. Tunaelewana?
Dini.
Si ile itakupeleka mbinguni, bali Mungu ni huyo huyo mmoja ambaye unaomba.
Aha. Kati ya mimi na wewe Mungu wetu aliyetuumba ni mmoja.
Ni mmoja.
Lakini kumuomba hapo wewe uombi Mungu mwenye aliumba.
Mbona?
Mbona unaomba Yesu ama Mungu?
Hiyo naomba Mungu, naomba Yesu kupitia kwa Mungu.
Yesu alikataa.
Kupitia kwa Mungu.
Yesu alikataa.
Sikiza kwanza.
Ndio.
Njia ya kuelekea kwa Mungu naambiwa kwamba ni Yesu Kristo.
Aha.
Bila kumfuata Yesu Kristo hautafika kwa Mungu.
Ndio. Vizuri.
Sababu yeye ndiye alitufia msalabani.
Nani huyo?
Huyo Kristo.
O, Yesu huyo.
Yesu Kristo.
Alifanyeje?
Yeye ndiye alifia watu wote kwa msalaba.
Okay.
Ndiposa tuokoke. Ndiposa tuache dhambi zetu.
Wewe umeokoka?
Kabisa.
Wewe umeokoka?
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
19:23 Mathayo. Tunauliza Yesu kama Piera ameokoka. Patrick, mpe maiki Isa uone hapo. Na umsogezee Isa alafu usiwe mchoyo wa Biblia.
Aya 19 19:23 Mathayo inasema, Yesu akamwambia
Confirm 23. Ndio. Saa twende vitu 23 19:23 Mathayo. 23 Mathayo.
19:23.
Ndio.
Inasema hivi, Yesu akawaambia,
Aha. Yesu akawaambia wanafunzi wake kama Piera hapo.
amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Safi. Ndio. Safi.
Nawaambieni tena,
Wewe ukisikia Patrick nimewaambia tena, ina maana alikuwa amewaambia before.
ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Safi. Safi. Kufanyaje? Safi.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Waka. Safi. Kufanya nini? Mpe.
Anayo.
Kumbe Patrick, wanafunzi wa Yesu walipoambia tajiri kuingia paradise ni ngumu, wakauliza Yesu, ni nani afanyaye nini?
Yeah. Walishinda. Aweze kuingia ufalme wa Mungu.
Awezaye kufanya nini?
Kuokoka.
Na wewe umesema umefanya nini?
Nimeokoka.
Tunamaliza, Yesu anajibu kama ni kweli. Mpe mic.
Inaendelea na kusema, Yesu akawakazia macho.
Asante. Aha. Mpe.
Anayo.
Unaweza kaza macho kwa jambo jema.
La hasha.
Aha, kwa hivyo Yesu ile jambo ya kuulizwa kuokoka alikumfanyeje? Mpe maiki. Hata ukinyamaza mimi najua umejibu.
Inaendelea na kusema, akawaambia, kwa
Asante. Ndio. Rudia tena.
mwanadamu
Mpe. Wewe ni mwanadamu.
Kabisa.
Mpe maiki. Yaani wewe nimekupenda sana.
hilo, kwa mwanadamu hilo haliwezekani, La kuokoka haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Aha. Ndio. Na kufanya nini? Alifanyi nini? Bali yes. Ya mpe chombo.
Anayo.
Kumbe madai ya kusema umeokoka, Yesu anasema kwa mwanadamu ifanye nini?
Hapana.
Haifanyi nini?
Haiwezekani.
Haiwezekani, kwa sababu ukisema umeokoka ndugu yangu, ina maana huna dhambi.
Yeah.
Kwa sababu sisi Waislamu tunaamini tutaokoka siku ya mwisho. Ukiingia paradise uache kuingia jehanamu, hapo ndio tunajua umeokoka.
Nimeokoka.
Lakini wewe madai yako ya kudai umeokoka, Yesu anasema imefanya nini? Yesu anasema ifanye nini?
Haiwezekani.
Haiwezekani rafiki yangu. Kwa hivyo wewe hujaokoka tu.
Okay.
Sio okay. Na wewe uko na dhambi una.
Dhambi lazima binadamu akuwe nayo.
Na ukiwa na dhambi huwezi okoka rafiki yangu. Na ndio mpaka Biblia mzima inasema watu wote wataokoka siku ya mwisho. Sio sasa hivi. 1:5 waraka wa Petro. Fanya haraka kijana.
Waraka wa Petro.
Wa Petro. Ndio.
Wacha nifikie mwalimu wangu.
Waraka wa kwanza wa Petro
Waraka wa kwanza wa Petro
1:5.
1:5.
Fanya fasta hizo.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:5 inasema hivi: nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Ndio. Aha. Ndio. Wewe Patrick unalindwa na nguvu za Mungu
kwa njia ya imani
kwa njia ya imani.
hata mpate wokovu
Wewe Patrick, hata mpate wokovu
ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
siku mpe.
Anayo.
Kumbe wokovu unapatikana siku gani?
Siku ya mwisho
Kwa saa hii hakuna nini?
hakuna wokovu.
Hiyo tumemaliza. Ya pili ukasema Yesu alifanyeje? Alipelekwa msalabani, ni kweli?
Yeah.
Asante. Tuulize Yesu kama alienda msalabani ama tusimuulize?
Iza
7:7 Mathayo. Fanya haraka kijana.
Kitabu ni cha Mathayo 7:7.
Aha. Inasemaje?
Ni kwapo mwalimu wangu. 7:7 inasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ombeni bisheni. Safi. Ndio. Aha. Safi.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Ndio. Atafanyeje? Safi. Aha. Ufanyeje? Safi. Safi. Maliza.
Inaendelea na kusema, au kuna mtu yupi,
Asante. Ndio. Patrick, Yesu anauliza au kuna mtu yupi
au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
kama Patrick? Ndio. Mtoto wako Patrick ata mpe.
Anayo.
Kumbe Yesu anasema ombeni mtafanya nini?
utapewa.
Na anarudia na kuuliza, mtoto wako akikuomba mkate utampa mawe?
Haiwezekani.
Asante. Wakati Yesu alitaka kufa, aliomba Mungu asife ya kuomba.
Aliona,
Alisikilizwa hakusikilizwa?
alisikilizwa.
Kwa sababu kwa hivyo hakufanyeje? Rudia tena. Rudia tena.
Alafu wewe mlevi kwanza, sisi hatufai kukaa na wewe, usiongee hapa. Twende vitu.
Inasema hivi, tuanzie 9, sio?
Aha. Njoo nisalimie rafiki yangu, naona una furaha sana. Njoo, njoo, njoo kwa ajili ya Yesu. Njoo rafiki yangu. Njoo basi. Wewe ukisema tunasema uongo, njoo pale useme hapana, inasema hivi na hivi. Nyinyi mnasema hivi na hivi.
Njoo tufundishe.
Lakini ushabiki unaweza ambia refa ni pena na si pena. Rudia andiko.
Tuanze 9 ama yote?
7:7.
7:7 inasema hivi, ombeni nanyi mtapewa.
Ehe. Ehe. Mpe.
Anayo.
Wewe rafiki yangu Patrick, Yesu anasema mkiomba mtafanyeje?
Ya. Mtapewa.
Ndio nikakuuliza wakati Yesu alitaka kufa. Niwache nikwambie wewe ndugu yangu, ni kweli mpango wa kuwa Yesu ulikuweko.
Ulikuwa.
Sawa. Yesu aliomba mara 34 asife na Mungu akamsikiliza.
Ya.
Ndio nakuuliza, ikiwa Mungu alimsikiliza, ina maana hakufanyeje?
Hakufa.
Eh? Eh? Njoo rafiki yangu huku. Njoo rafiki yangu.
Ya.
Yesu ina maana aliomba alisikilizwa.
Alisikilizwa.
Kwa hivyo hakufanyeje? Usinione rafiki yangu. Na Yesu anasema ukweli ni ya Mungu na ukweli itakuwekeni nini?
Uhuru.
Sasa ndio nakuuliza hivi, ina maana Yesu kwa kuwa aliomba asife hakufanyeje?
Hakufa.
Na si maneno yako. 3:13 Galatia. Sikiliza hiyo. Wewe njoo ukae hapo utuoneshe Yesu mahali alikufa. Acha ujanja huko nje. Twende vitu Isa.
Wagalatia 3:13.
Aha. Ndio. Aha.
Wacha nifikie mwalimu wangu Galatia.
Fanya fasta Isa.
Nakimbia mwalimu wangu Wagalatia.
Wagala. Aha. 3:13 ama nikupiga hesabu wewe.
Mwalimu.
Fanya fasta.
Haya mwalimu wangu.
Biela wewe Patrick, ni kweli Yesu alikuwa anataka kuuawa, lakini Yesu aliomba Mungu asife na Mungu akamsikiliza. Ni kweli hakufa, isipokuwa aliyeuawa ni mfano wa Yesu, sio Yesu. Na kuonesha sasa hivi, twende vitu
Wagalatia mwalimu.
3:13 Galatia.
Imenichanganya hiyo mwalimu wangu.
Fanya haraka Isa, ama nikupige kadi. Fanya haraka. Alafu mpe Viera, mpe Viera maiki. Rafiki yangu, si kila siku kanisani kuna nyimbo moja inaimbwa, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, siku ile inakuja.
Okay.
Ni dhambi gani Yesu alibeba na ni dhambi gani wewe utabeba? Kwanza mpe 3:13 Galatia.
3:13 Galatia inasema
Umeokolewa na damu ya Yesu Kristo.
inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu, maana
Haleluya. Aha. Ndio. Safi. Ndio. Safi. Rudia tena.
imeandikwa,
Yaani ukisikia maana imeandikwa ni past tense. Aha.
amelaaniwa kila mtu
Amelaaniwa vyema kila mtu.
angwaye juu ya mti.
Mpe.
Anayo.
Kumbe Biblia inasema mtu yoyote amesulubiwa kwa msalaba amefanywa nini?
Amelaaniwa.
Unaamini Yesu amelaaniwa?
Sijaamini bado.
Kwa sababu Yesu hakufanyaje? Wewe rafiki yangu wewe. Alafu kwanza rafiki yangu, mpango wa kufa Yesu nani alileta? Nani alipanga mpango wa kufa Yesu?
Amina alikuwa shetani.
Asante. Mahali shetani anahusika kuna uzima?
Hakuna uzima.
Rafiki yangu, yani wewe Paulo, yani wewe nani pia wewe? Iwezekani rafiki yangu, mahali shetani alihusika kuwe na uzima. Hebu 18:14 Yohana. Sikiliza mwingine aliyepanga Yesu afe, si Mungu. Ndio hakuna mahali kwa Biblia mzima Mungu aliua Yesu, hakuna. Ikipatikana Uislamu wangu leo, inna lillahi wa inna ilaihi. Fanya haraka.
18
Ndio 14 Yohana,
18:14 Yohana inasema hivi,
na umuoneshe hiyo.
naye Kayafa
Naye Kayafa, safi,
ndiye yule aliyewapa Wayahudi ile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
mwenye safi, ndio afe mpe.
Anayo.
Nani huyo alipanga mtu mmoja akufe juu ya watu?
Ni shetani.
Hapo hapo. Kwa hiyo andiko, rudia tena, sikiliza hiyo rafiki yangu Biera.
Patrick, dakika tumebakisha 5 tukaswali Patrick. Sisi tunaswali mara 5 kwa siku. Viatu tunatoa msikitini, wewe kwa kanisa unaingia nazo, kwa kitanda unafua. Twende Isa.
Inasema naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
Aha. Naye Kayafa la ndiyo safi mpe.
Anayo.
Nani huyo? Kayafa, rafiki yangu. Kayafa ndiye alipea Wayahudi shauri yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, si Mungu. Ndio unapata hakuna mahali Mungu aliua Yesu. Kazi ya kuua ni ya nani?
Kazi ya kuua ni ya shetani, lakini nauliza swali.
Kazi ya kutoa roho ni ya nani?
Roho ni ya Mungu.
Kwa hivyo ya wapi Mungu alitoa Yesu roho?
Sasa swali yangu ni je,
Leta
nani huyu alisulubiwa?
vizuri 15:21 Marko. Asante sana Patrick.
Kitabu ni cha Marko.
Si mimi nijua utakuja.
Marko 15.
Ama 27 23 Mathayo. Chagua yoyote Isa na ufanye faster.
Niko Marko.
Imeisha rafiki yangu. Biela, mpe maiki. Ahidi utakuja kesho Mungu akipenda. Sema Mungu akipenda.
Mungu akipenda.
Hiyo ni kusema inshallah. Mungu akipenda kesho nitakuja. Unatokea kazi saa ngapi?
Kama nimechelewa sana saa 9
Naomba tu saa 10 uwe hapa ndugu yangu. Kwa sababu ukikufa unazikwa peke yako.
pekee yake.
Hauwezi enda na mtu. Ama ushaenda mazishi.